Karibu katika simulizi yetu ya leo, simulizi yetu pendwa, na leo ninaletea simulizi ya Yona, Yona mwana wa Amitai. Simulizi hii imejengwa katika kitabu kitakatifu Biblia, katika Yona 1 mpaka Yona 4 na kuendelea, ndipo habari hizi tutazikuta katika maandiko hayo matakatifu.
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Hilo lilikuwa ni agizo la Mungu aliyomwambia Yona,
Kwa kuwa watu wa Ninawi walikuwa wamemwasi Mungu na maovu yao yalipanda juu mbele za Mungu.
lakini cha ajabu Yona akakaidi sauti ya Mungu, lakini yeye Yona akakimbilia Tarshishi. Alivyoiona meli ikipita, basi akaisimamisha, na ndipo yeye akapanda na kulipa. Lakini Yona cha ajabu alijitenga na abiria, kwani alishuka chini kabisa ya meli na kukaa peke yake kukimbia uso wa Bwana. Lakini kwa sababu Yona alikiuka maagizo ya Mungu, Mungu akaamua kutuma pigo, na ndipo akatumwa upepo mkubwa baharini, upepo ulioleta mawimbi makubwa katikati ya bahari, na meli aliyokuwa amepanda Yona pamoja na abiria ikataka kuzama. Ndipo abiria kila mmoja akaanza kumlilia Mungu, wakapunguza baadhi ya mizigo mizito na kuitupa baharini, kwani waliamini kupunguza mizigo kutasaidia meli iwe nyepesi ili isizame kwa haraka. Lakini wakati hao yote anaendelea, Yona ndio kwanza alikuwa amelala chini ya meli, hana hata habari. Nahodha meli ile alipomwona Yona amelala, akashangaa kwa nini Yona analala.
Una nini? Ewe ulalao usingizi, amka muombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Wakasemezana kila mmoja akisema.
Haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani.
Wakapiga kula na kula ikamwangukia Yona. Ndipo watu wale wakasemezana wao kwa wao, wakitaka kumjua Yona ni nani na anafanya nini. Ndipo wale watu wakasema,
Kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe u mtu wa kabila gani?
Tuambie, tuambie, tuambie. Mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Yona alijibu huku akitetemeka, lakini alijua nini ambacho amekifanya. Ndipo wale watu wakaanza kushangaa, ina maana mtu huyu anamcha Bwana Mungu wa mbingu na nchi na bahari? Wakastaajabu wao kwa wao, wakasemezana, ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya ili tuweze kuepuka na tufani hii? Ndipo ambapo walibidi wamwendee Yona na kumuuliza, je, tukutendee nini? Maana tayari bahari imeshachafuka. Ndipo Yona akawajibu akawaambia, nitupeni baharini, maana mimi ndiye nimesababisha matatizo hayo kutokea, kwa sababu nimekimbia uso wa Bwana Mungu aliyenituma nielekee Ninawi, lakini mimi naelekea Tarshishi. Ndio alivyozidi kumchelewesha Yona kumtupa, ndivyo ambapo matatizo ndani ya bahari yalizidi kuwa mengi, na bahari ikazidi kuchafuka na upepo ukazidi kuongezeka kiasi kwamba dakika yoyote
Meli ilitaka kuzama.
Ndipo abiria wakasema wao kwa wao, tunakuomba ee Mungu, usituache tupoteze maisha ya mtu huyu na damu yake isidaiwe mikononi mwetu. Wakamkamata Yona na wakamtupa baharini. Dakika chache tu baada ya Yona kutupa baharini, bahari ikatulia na abiria wale wakasafiri salama katika safari yao. Toka hapo watu wale ndipo wakamwogopa Mungu, na kila mmoja akaahidi kutolea sadaka shukrani na kiapo ya kwamba watamtumikia Mungu aliyeziumba mbingu, bahari na nchi na vyote vilivyomo. Ndipo baada tu ya Yona kutupwa katikati ya maji, Mungu alikuwa ameandaa tayari samaki mkubwa. Samaki huyu aliweza kummeza Yona mara baada tu ya kutua ndani ya bahari, na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki kwa takribani muda wa siku 3. Yona aliishi siku 3 bila kula wala kunywa, lakini jambo la ajabu linaloshangaza, Yona alitambua kwamba amefanya makosa, na ndipo Yona akaamua kumrejea Bwana, akalia na kumwomba Mungu amrehemu na kumsamehe. Ndipo katika Yona 2 mstari wa kwanza Yona anasema, nilimlilia Bwana kwa sababu ya shida zangu, naye akanisikia. Katika tumbo la kuzimu niliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari.
Gharika na maji ilizunguka pande zote, mawimbi yako na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitasimama tena kukabili hekalu lako. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulinizunguka kichwani mwangu. Nilishuka hata pande chini za milima, hata nchi ambayo mapigo yake yananifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka humo shimoni. E Bwana wangu, roho yangu ilizimia ndani yangu. Nilikukumbuka Bwana, maombi yangu akakufikia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zako Bwana. Lakini mimi nitakuondolea sadaka ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na ule samaki, na ndipo samaki akamtapika Yona nchi kavu.
Ndipo neno la Bwana likamjia Yona kwa mara ya pili na kumwambia,
Yona, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari niliyokuamuru.
Basi ndipo Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ilikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake ni mwendo wa siku 3. Lakini Yona alitumia siku moja tu kuweza kutangaza habari zile na kumaliza Ninawi nzima. Akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamwamini Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika mavazi ya magunia na kuanza kulia, kuanzia yeye aliye mkubwa hadi yeye aliye mdogo. Kwa bahati nzuri habari zilimfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua mavazi yake, akajivika mavazi ya magunia na uketi katika majivu. Naye akasikika akipiga mbiu na kutangaza habari katika mji wa Ninawi akisema kwa amri ya kifalme na kusema, mwanadamu usionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunike nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam wageuke, kila mmoja akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio ndani ya mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hugeuka na kugaili na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Ndipo Bwana Mungu akaona matendo yao ya kwamba wameacha njia zao mbaya. Basi Mungu akagaili neno lile baya ambao alisema kwamba atawatenda na asilitende kamwe. Lakini jambo la ajabu, Yona alivyoona vile alichukizwa sana, kwa sababu alionekana ametoa unabii ambao pengine Mungu hakuutimiza. Akamwomba Bwana akasema, nakuomba Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapa nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndio sababu nilifanya haraka nikakimbia Tarshishi, kwa sababu nilijua wewe u mwenye rehema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, ni wagaili mabaya. Basi sasa Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali kufa mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, umetenda vyema kukasirika? Ndipo Yona akatoka nje akaketi upande wa mashariki wa mji, akajitengenezea kibanda huko akakaa chini ya kivuli ili aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu akautayarisha mtango akaufanya ukue juu ya Yona ili iwe kivuli katika kichwa chake, kwa sababu alipojitenga kulikuwa na jua. Kwa hiyo Mungu akamuoteshea mtango ukamfunika Yona, na Yona akapata kivuli. Basi Yona akafurahia sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini cha ajabu, siku ya pili ilipopambazuka, Mungu alitayarisha buu, nalo likautafuna ule mtango ukakauka kabisa. Basi jua lilipopanda, Mungu akatayarisha upepo wa mashariki wenye joto jingi sana. Jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa akisema, ni afadhali mimi nife kuliko kuishi.
Ndipo Mungu akamwambia Yona,
Je, unatenda vyema kukasirika kwa ajili ya mtango?
Ndiyo, natenda vyema kukasirika hata kufa.
Wewe hurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake una watu zaidi ya 120,000 wasiweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na wa kushoto? Tena wamo wanyama wengi sana wa kufugwa.
Ndio mwisho wa simulizi yetu ya Yona iliyosimuliwa nami John Mabala pamoja kushirikiana na mwenzangu Baraka Sapa pamoja na Usia, kwa pamoja Shamasa. Natumaini umejifunza mengi katika kisa hiki na Mungu akubariki sana. Tukutane katika simulizi nyingine. Uwe na siku njema.